Na wote wenye mapenzi mema. Itikadi imezingatiwa, sitaki kutaja wote kwa sababu tutapoteza muda. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika hafla hii fupi ya kuwapongeza vijana wetu 273 wanaohitimu masomo yao hapa chuoni siku ya leo. Ni furaha kubwa sana kwetu sisi kuona tunatoa kundi kubwa kabisa la vijana ambao wanaenda kufanya kazi na kuongeza ujuzi na nguvu kazi kwa taifa letu na hasa kwa mkoa wetu wa Dodoma. Tuna vijana wengi ambao wangetamani kufika siku ya leo, lakini tunajua kwamba hawa wamefika kwa ajili ya uweza na nguvu zake Mwenyezi Mungu, na tunawapongeza sana na tunamkaribisha sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, basi uweze kufurahi pamoja nao, pamoja nasi katika hafla hii fupi, na hatimaye basi baadaye tutakukaribisha uweze kuwatunuku vyeti vyao na kuwajalia matashi mema huko waendapo. Karibuni sana nyote, nyajisikieni nyumbani. Asanteni.
Asante DJ, kumbe una akili sana DJ eh? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona kama hamtaki kazi iendelee au tupumzike? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio tunaendelea na kazi hivyo. Mkuu wetu wa chuo cha Don Bosco mkoa wa Dodoma, Father Boniface, mwakilishi wa afisa elimu mkoa wetu wa Dodoma, makamu mkuu wa chuo, baba paroko, najua hapa tulianza kwa sala na kushukuru sana mapadri wote mlioko katika eneo hili, mkuu wa chuo kipya, maana nilikuwa nasema akijaanza, lakini kwa maelezo yake kumbe nikajifunza sio kimeshaanza, naona Mwakilishi wa Don Bosco makao makuu, mwenyekiti wetu wa mtaa wa Bwanga, na bahati sana kuwa na mtaa wenye vyuo vingi, nafikiri una wasomi wengi kuliko wote. Walimu wa chuo hiki cha Don Bosco, wahitimu wetu ambao leo wametuonyesha furaha kubwa kwa sasa wao ndio waliotukusanyisha hapa, wazazi tulioko maeneo haya na walezi, waandishi wa habari, wenzetu wa burudani ambao wametuburudisha kwa matukio mengi toka asubuhi, na wanafunzi wote wa Don Bosco, wageni waalikwa. Nirudie tena, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbeleni nimrudishie Mungu tukufu mwingi kwa ajili ya siku hii ya baraka ambayo tunaenda kushuhudia vijana wetu 276 wakimaliza elimu ya muhimu kabisa ya ujuzi na kuja kuungana kujenga nchi yetu ya Tanzania. Mungu arudishie utukufu sana. Lakini nitoe shukrani za kipekee kwa mwaliko huu wa kupewa nafasi ya kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii ya kipekee. Asante sana. Najua hapa Dodoma una watu wengi, ungeweza kusema hata viongozi wakuu wa nchi, hata mawaziri, hata nani, lakini ukasema huyu mkuu wa mkoa ndio awe mgeni rasmi. Asante kwa hiyo heshima ulionipa. Lakini kipekee kabisa nitoe pongezi kwa wahitimu wetu ambao leo mmefanya tuwe sababu ya kukutana hapa kwa kutulia shuleni. Nimeambiwa wengine wametulia hapa kwa miaka mitatu, leo wanaenda kuhitimisha masomo yao, nafanya sherehe ya kuhitimisha, lakini wako wengine wa miezi 6, watu 92. Niwapongeze kwa ujumla wenu na kuwashukuru kwa sababu ya sisi kuwepo hapa. Hongereni sana. Lakini niwapongeze sana shirika la Don Bosco, sio tu kwa shughuli ya leo, lakini kwa sababu mmekuwa ni baraka kwa nchi yetu kwa muda mrefu. Kama hapa nimeona chuo hiki ni cha kihistoria, kilianza zamani na zamani, lakini mmeendelea kufanya kazi ya utume ambayo haina faida tu kwenu kama kanisa, imekuwa na mchango mkubwa kwa serikali, kazi yote ambayo mmekuwa kiifanya miaka mingi. Naifahamu Don Bosco siku nyingi, nimekuwa nikiisikia siku nyingi, lakini wakati wote nimeisikia kwa sifa nzuri, hata siku moja sijasikia Don Bosco kwa sifa mbaya. Hongereni sana na tunashukuru sana. Wakati wote ukisema kwenye vyuo Don Bosco atakuwa mfano. Ukisema mashindano ya wanafunzi Don Bosco atakuwa mfano. Ukisema mashindano ya basket wanafunzi wa Don Bosco ni mfano. Kwa hiyo kwa kweli nyie mmeamua kutoa watu wa mfano na kweli mmekuwa mfano. Tunalo jambo la kuiga kutoka kwenu, hongereni sana. Ndugu zangu, tunafahamu dhamira ya serikali yetu ya kuhakikisha tunaondoa ujinga. Tangu uhuru viongozi wetu wa kwanza walisema lazima tuondoe adui watatu, na moja ilikuwa ni kuondoa ujinga. Kwa hiyo serikali inayo mipango mingi sana ya kuimarisha elimu ili Watanzania wote wawe wameondoa ujinga. Lakini elimu nazo zimegawanyika kwa namna mbalimbali. Lakini leo tunazungumzia elimu ya ujuzi ambayo imekuwa ni mchango mkubwa kwa nchi yetu na maeneo mengine kote duniani. Watu wenye ujuzi ndio wanaoweza wakafanya mabadiliko, wakafanya ubunifu, wakaleta mambo mapya katika dunia, katika maeneo yote. Lakini pia ujuzi huo nao una ngazi zake. Uko ujuzi wa ngazi za vyuo vya ufundi ambapo mmezoea kusema vyuo vya VETA, lakini uko ujuzi wa ngazi ya kati, alikuwa anasema dokta hapa kuwa sasa anatoa tertiary education, technician na wengine, lakini iko ngazi ya vyuo vikuu ambayo tunawaita mainjinia na wengine. Na kila mmoja katika hiyo ngazi kwa muundo wa serikali anao umuhimu mkubwa sana ili kufanikisha lengo la mwisho la ule ujuzi au matokeo ya mwisho ya jambo linalokusudiwa kutokea. Tumekuwa tunafahamu wakiweko mainjinia wenye degree peke yao hakuna kitu kinatokea. Wakiweko matechnician peke yao hakuna jambo linatokea. Akiweko naye wa fundi mchundo peke yake naye hakuna jambo litatokea. Lakini kwa umoja wao kila ngazi ndipo tunaona mambo makubwa yanatokea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na mimi hata nikiangalia jengo tuliloko hapa, wangetengeneza Don Bosco peke yao bila kuwa na wasimamizi wa ngazi nyingine, huenda jengo hili lisingekuwa na ubora huu. Lakini kwa sababu kila mmoja alishiriki kwa ngazi yake, ndio maana leo tunashuhudia uwanja mzuri wa basket katika ambao leo tumeutumia kama ukumbi. Huo ni muundo mzuri wa mfumo wa ufundi katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kwa umuhimu wake na matamanio makubwa ya serikali yetu. Tunafahamu serikali yetu ina mwelekeo wa kuwa Tanzania ya viwanda, na mpango wa miaka 5 wa serikali unasema kuimarisha viwanda, uwekezaji ili kukuza uchumi. Lakini viwanda pia havitafanya kazi kwa watu wasio na ujuzi. Unaweza ukawa na watu wenye utaalamu lakini bila ujuzi bado viwanda havitawezekana. Ndiyo maana tunafurahi kuona kuna watu 276 leo wanaenda kuongeza idadi ya wataalamu katika ngazi moja ya ujuzi ambao wataweza kuajiriwa na kuweza kutimiza njozi na matamanio ya serikali na mipango mikubwa ya serikali ya Tanzania ya viwanda. Lakini pia serikali imeweka vitu vingi ili kusaidia ngazi hii kuenda vizuri na kuwa na sifa zilizokusudiwa, lakini pia kupata fursa mbalimbali zinazohitajika. Ndugu zangu wahitimu, leo nimefurahi. Nilipokuwa naangalia hivi vifaa nasema leo na mimi nitagaiwa blender au ni za nani? Nikaambiwa hizi ni za wahitimu. Wahitimu ambao wamefanya vizuri, wamekuwa wabunifu na wanapewa tuzo ya kwenda kutumia vifaa hivyo kwenye maisha yao kwa ajili ya kujiajiri. Mkuu wa chuo, nilikumbushwa mbali sana. Nilikumbushwa nilipokuwa nafunga ndoa katika historia yangu. Nilipewa zawadi nyingi sana ya vikombe vya chai. Wakati huo enzi zetu vikombe vya chai kila mtu alikuwa anakuja navyo wakati wa harusi. Vikawa vimejaa makabati. Na mimi vikombe nifanyie nini? Wakanifanya nikapata wazo la kuanza ajira ya kupika chakula kwenye semina, maana nimepewa vikombe vingi hata kabati havitoshi. Sasa leo nimeona blender, nikawa nakumbuka hapa naona kutakuwa na mtengeneza juisi Katika hili kundi nimeona TV, nimeona na vitu vingine kama mafriji. Niwapongeze sana. Huu ni mpango ambao na sisi tumeelekezwa na serikali. Na juzi nafikiri ndani ya wiki hii moja, Mheshimiwa Rais katika hotuba zake, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo hayo kwa halmashauri kuwa halmashauri zote ziangalie wanafunzi wanaomaliza vyuo vya ufundi wapewe vitendea kazi wanapomaliza vyuo ili waende wakajiajiri. Sasa mimi ninapofikiri ni jambo gumu, sijui tutaanzia wapi. Leo nashuhudia Don Bosco imeshaanza. Hongereni sana, mmenipa faraja, maana mmenipa taarifa ya kusema tukiulizwa Dodoma mmeshaanza utekelezaji, tutasema wiki moja baada ya maelekezo tulitekeleza. Tumetoa vifaa kwa wanafunzi 15. Hayo ndio mambo ya serikali, maana raha ya serikali yani yatekeleza sekta binafsi nani, mimi nachukua kama takwimu yangu ya jumla tu. Kwa hiyo nashukuru sana Don Bosco, mmenipa jambo la kuonyesha ninafanya kazi leo. Lakini pia tumeagizwa mara nyingi na viongozi wetu na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameagiza sana kuwa wanafunzi hawa wapate ajira. Leo nilisikia kwenye risala yao wakisema wanaomba wapate ajira kwenye miradi ya serikali, na hili pia nitalisema. Lakini uhitaji wa ufundi kwa kweli ni jambo la msingi na ni muhimu sana ili nchi yoyote au taifa lolote liweze kuendelea. Na serikali yetu imetamani kuwa na mafundi wengi wenye ujuzi wa namna hii ili hata ajira zikitokea wapate ajira watu wa ndani. Wakati fulani mnakuta kwenye miradi, kwenye nini, kuna watu toka nje, lakini wanasema kwa nini Watanzania tupo? Kuna ujuzi ambao tulikuwa labda hatujitoshelezi au hatufikii viwango ambavyo wanavitaka. Lakini kwa sifa za leo mlizozisema, naamini sasa na sisi tutakuwa tunakaa kifua mbele, tunasema tunataka waajiriwa toka kwetu, kwa sababu Don Bosco imetoa vijana wenye sifa ya kuweza kuajirika. Serikali imeendelea kutengeneza fursa mbalimbali kwa ajili ya vijana, na sasa hawa ni vijana wenye ujuzi. Fursa ya mikopo najua mnaifahamu na nyie mmeisema, nafikiri mmoja wapo ameisema fursa ya mikopo kwenye halmashauri. Sijajua mmeitumia kiasi gani, lakini fursa ile iko wazi, na hasa wanafunzi au vijana wenye ujuzi mna fursa kubwa kuliko wale wasio na ujuzi. Hapa wanaopata vifaa hivi ni 15, lakini mnaomaliza 276. Wale wengine maana yake hawajapata vifaa. Wale wasiopata vifaa, mjiunge kwenye vikundi, muanzishe biashara zenu, mje muombe mikopo kwenye halmashauri zetu. Tena wale wanaotoka Dodoma jiji kuna fedha nyingi sana, ili muweze kununua vifaa na muweze kuanza biashara. Ni kweli nasema juu ya ajira, ni kweli nasema juu ya ajira, lakini ajira zipo, lakini huenda zitatosheleza kila mmoja.
Father Boniface, kwa majina anaitwa Alfred Mishamo. Ni afisa miradi wa Don Bosco makao makuu, nikicoordinate miradi katika senta zetu za Don Bosco mbalimbali. Labda kwa haraka haraka nikianza na mradi huu wa kutoa hizi zawadi, kama alivyosema Father, tulianza mwaka jana na mwaka jana tulikuwa na washindi 27, 15 walitoka hapa na 12 walitoka Iringa. Mwaka huu tuko na washindi 40, 15 wametoka Dodoma, 25 naenda kukabidhi kesho wanatoka Iringa. Kwa hiyo kwa mwaka huu Iringa walikuwa more active kuliko Dodoma. Next year kwa wale ambao wako mwaka wa pili, tunatarajia programu itakuwepo na tunatarajia inaweza kawa kubwa zaidi. Kwa hiyo mwanze kujiandaa. Mwezi wa pili tutaleta consultants, tutaanza kusoma, na mwezi wa sita mchakato wa kutafuta washindi tutaufanya. Kwa hiyo mwanze kuweka maandalizi. Lakini vile vile kupitia mradi huu wa sola, wahitimu 30% ya wanaomaliza umeme watapata hiyo fursa ya kwenda kusoma Kitech aliyosema Father, ambayo nikisema 30% ni kama around 20 kulingana na idadi yao kwa hapa, na around 20 kwa wale wanaomaliza Iringa. Lakini ili kufanya programu iwe vizuri kwa wale ambao wamepata vifaa hivi, hatutawaweka kuwa kipaumbele kwa sababu tayari tumeshawagusa. Kwa hiyo wale ambao hawakufanikiwa Kupata vifaa hivi, walau 30% yao pia wataenda kupata hiyo kozi ambayo ni kama hybrid course advanced training ya sola na umeme kwa muda wa miezi 6. Lengo letu ni kuandaa kuwa more competent kwa ajili ya kupata ajira. Lakini wale wanaopata vifaa hivi na wale wenzao ambao wamejiajiri kupitia mradi huu pia tutafanya advanced training ya business. Tuta hire consultants, atawatembelea, ata identify changamoto zao, kisha around mwezi wa 7 tutakuwa na workshop kubwa walau ya wiki 2, watakuja pamoja kujadili pamoja na ku iron out zile challenges ili tuweze baadaye kupitia hizi fadhili ndogo ndogo kupata makampuni makubwa ya vijana wetu ambayo yametokana na huu mradi. Nje ya
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimuni kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisheni nyote katika hafla hii ya mahafali ya 36 ya kuaga vijana wetu 276 wanaohitimu masomo yao leo kwa muda wa mwaka mmoja na miaka mitatu. Kati ya hao vijana 184 ni wahitimu wa miaka mitatu na vijana 92 ni wahitimu wa mafunzo ya muda mfupi. Ni furaha kubwa kwetu sote kuona vijana wetu wakihitimu masomo yao na kuanza hatua mpya ya maisha kwa ajili ya kwenda kulijenga taifa letu la Tanzania na kuwasaidia na kutegemeza familia zao. Siku ya leo tumekusanyika hapa ili kuwashukuru, kuwapongeza, kuwaaga na kuwatakia matashi mema huko mwendako katika maisha yenu. Chuo chetu cha Don Bosco Technical Institute kilianzishwa mwaka 1983 chini ya usimamizi wa Wasalesiano wa Don Bosco wakishirikiana na Jimbo Kuu la Dodoma na wafadhili wetu kutoka Marekani na Ujerumani. Na mwaka 1990 chuo chetu kilipata usajili wa vyuo vya ufundi stadi chini ya mamlaka ya Wizara ya Kazi, Maendeleo na Ustawi wa Jamii katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati chuo kianza kilikuwa na jumla ya fani 4, lakini kadri siku zilivyoenda basi tumekuwa na ongezeko la fani mbalimbali tukifikisha sasa fani 13 ikijumuisha fani ya fitter mechanics, uchongaji vipuli, fani ya umeme, fani ya useremala, magari, ujenzi, uchomeleaji, ufundi bomba, ushonaji, kompyuta, kilimo, mapishi na usindikaji wa vyakula. Leo hii tunaposherehekea siku ya mahafali, chuo kimefikia idadi ya vijana 964. Miongoni mwao 624 ni wanafunzi wa muda mrefu, yani miaka mitatu, na vijana 345 ni wanafunzi wa mafunzo ya muda mfupi. Chuo chetu ni moja ya vyuo ambavyo vimekuwa vikipata fursa mbalimbali kufanya kazi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu. Chuo kimekuwa kikitoa mafunzo ya vijana kwenye mfumo wa wanajenzi kutoka ufadhili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu. Kwa sasa tuna vijana 253 ambao wamefaidika na mradi huu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa juhudi anazozifanya kwa ajili ya kuwasaidia vijana na kuimarisha vijana ili kupata au kuongeza ujuzi kwa vijana wetu kwa ajili ya kulijenga na kuliendeleza taifa letu la Tanzania. Pamoja na kutoa mafunzo mbalimbali, chuo chetu kinazalisha na kutengeneza samani mbalimbali kama vile chuma, ujenzi, uchomeleaji, ushonaji wa nguo pamoja na huduma za vyakula ili kuongeza kipato na kutusaidia tuweze kujitegemea kama chuo. Lengo kuu la chuo. Chuo kilianzishwa kwa lengo la kuwawezesha vijana kupata elimu ya ufundi stadi na ujuzi ambao ungeweza kuwasaidia kujiajiri au kuajiriwa baada ya masomo yao. Ili kutimiza ndoto hiyo, kama shirika tulianzisha pia ofisi maalum kwa ajili ya kuwasaidia wahitimu wetu kupata nafasi ya ajira mara baada ya masomo yao wakihitimu hapa shuleni. Tunashukuru leo ndugu Alfred Ambaye ni mwakilishi wa ofisi yetu ya mipango na maendeleo kutoka Dar es Salaam yuko hapa, ambao wao wanatusaidia kuwatafutia vijana wetu ajira Tanzania nzima, kuhakikisha kwamba baada ya vijana hao kuhitimu masomo yao hawakai bure mtaani. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuwapa vijana wetu utaalamu, ufundi stadi katika fani mbalimbali, tunaendelea kufuata karama ya mwanzilishi wetu Mtakatifu Yohane Bosco ya kuwalea vijana katika maadili mema, wacha Mungu na raia wema. Tunaamini kuwa ujana ni muda mwafaka kabisa wa kufanya maamuzi ya maana katika maisha yao. Siku zote nimezoea kuambia kwamba vijana si muda wa kuota ndoto za paukwa pakawa, bali ni muda wa kufanya maamuzi ya maana kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na maisha yetu ya baadaye. Ni matumaini yangu kwamba ujumbe huo, usemi huo ambao umekuwa ndio usemi wangu siku zote kwa vijana, wataendelea kuusimamia na kuishi katika maisha yao baada ya kuhitimu masomo yao hapa chuoni. Pamoja na elimu ya ufundi na maadili mema tunaitoa hapa chuoni, vijana wetu pia wanapata fursa na elimu ya ziada kupitia malezi ya maisha, kupitia michezo, sanaa, ujasiriamali ambao unawapa vijana nafasi ya kujiamini watokapo hapo chuoni, hasa katika nafasi za kujiajiri au kuajiriwa, hatimaye kufikia ndoto zao. Mafanikio ya chuo. Chuo chetu kimefanikiwa kuwa na vifaa, mashine nzuri katika baadhi ya fani ambazo tunazitoa hapa chuoni. Tumeweza kujenga mawasiliano mazuri na ofisi ya NACTVET ambao ndio waratibu wetu wa sasa kwa ajili ya mafunzo stadi, ambao ndio waratibu wa vyuo vya ufundi. Pia ni mahusiano mazuri kati ya makampuni mbalimbali yaliyopo hapa Dodoma na nje ya Dodoma ambayo huajiri vijana wetu na huwapa fursa vijana wetu kwa ajili ya kazi, mafunzo kwa vitendo. Chuo chetu kimeonyesha ushirikiano mzuri na vyuo vingine kupitia mfumo wa elimu ya ziada, yani extra curriculum activities, kama vile michezo, semina na mafunzo mbalimbali. Kupitia ofisi ya kazi na ajira, Job Placement Office, yenye makao makuu yake Dar es Salaam, tumeweza kuwaunganisha vijana wengi viwandani na kwenye makampuni, na hasa makampuni mbalimbali yaliyopo hapa Dodoma, ili kuwapa fursa ya kupata ajira. Tumefanikiwa kuwafadhili vijana kwa mwaka huu 67 ambao walikuwa hawana uwezo wa kulipa ada na karo ya shule. Vijana hawa ni miongoni mwa vijana ambao siku ya leo pia wanahitimu masomo yao. Chuo chetu kina viwanja vizuri vya michezo vya kutosha kabisa kwa ajili ya kuwalea vijana kimaadili na kujenga afya zao kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Chuo kina uwezo wa kuzalisha bidhaa mbalimbali zenye ubora wa hali ya juu kabisa kama vile furniture za majumbani, mashuleni na hata maofisini. Tunatengeneza tofali za kisasa, kubuni na kushona nguo na mitindo mbalimbali, na pia tunatoa huduma za vyakula kwa ajili ya sherehe mbalimbali. Hivyo vyote vinatusaidia sisi kuweza kujitegemea na kujikimu kifedha.